MCL Digital.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Daniel Chongolo amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa majengo ya Magomeni yanayotarajiwa kutumiwa na kaya 644 pindi yatakapokamilika. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea ujenzi wa majengo hayo, Chongolo amesema,
Tumekuja leo, wako floor ya mwisho ya 8 kwenye haya majengo na ya mbele kule wako ya 7 wakiwa wanamalizia sasa kunyanyua ya mwisho ya 8. Nilikuwa nawauliza wakati ule tulikubaliana mwezi huu wa kwanza tungekuwa tumemaliza kupandisha zote, wakaniambia mvua ilikuwa ni changamoto kwa wao kuendelea muda wote na kazi, na nyinyi mnajua kwamba kumekuwa na mvua nyingi. Na mimi nikawasisitiza sana kwamba sisi tunachohitaji ni matokeo, tuone sasa hizi kota zimefika mwisho. Lakini kwanza lazima niseme ukweli kwamba kuna mabadiliko makubwa toka nilipokuja mwezi ule wa 10 mwishoni na sasa, kwa sababu nilikuja mwezi wa 10 mwishoni nikakuta wako gorofa ya 5, lakini leo wote ni mashahidi, tumekuta wameshafika gorofa ya mwisho, na tulikubaliana kwamba wakati wanaendelea kupandisha wawe wanajitahidi kuwa wanafanya na finishing nyuma. Tumeona wameshaanza kuweka na aluminium kwenye baadhi ya apartment, na pia wameshaanza kufanya finishing ya rangi na vitu vingine kama hivyo. Mimi nisisitize tu nimeridhika na kasi. Hata hivyo changamoto nyingine sio za binadamu.
Amesema wananchi na wakazi wa Magomeni waliopisha ujenzi wa mradi huo, furaha yao ni kuona wakirudi kuendeleza maisha katika eneo lao.
Najua kwa kasi hii inawezekana, na mimi niwatie moyo kwa kile nilichokishuhudia. Kasi hii naamini itatufikisha mwisho mapema sana. Niwape hongera, lakini ongezeni spidi. Naamini mliniahidi kwamba mnafanya kazi masaa 24 yote, na kweli mnaendelea saa 24. Na niliwashauri mweke na msikiti hapa na kanisa, ili wale wanaotaka kuabudu waabudu hapa na warudi kuendelea na kazi. Sio dhambi, kwa sababu tunayemwabudu tuko naye mahali popote. Si dhambi, si lazima kuondoka kwenda kanisani. Tunapoteza muda mwingi kwa ajili ya hivi vitu. Tukae hapa tuabudu, tuendelee na kazi. Kazi ikiisha tutakaa kanisani na kulala huko huko tukiamua.
Pamoja na hayo, meneja wa mradi huo Bernard Mayemba akaeleza kuwa mradi huo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Aprili na kwamba kwa sasa ujenzi umekamilika kwa kiwango cha asilimia 69.
Utekelezaji wa mradi huu unaendelea kwa kasi na kwa spidi kubwa sana. Ikibidi hadi wakati wa kazi zingine tunazifanya usiku na mchana. Moja ya maeneo ambayo tumekuwa tukiyafanya ni umaliziaji wa ujenzi wa frame structure, wa umwagaji zege. Ujenzi wa majengo haya kimsingi kama tunavyoyaona yanatarajia kuja kuchukua familia 644. Ni gharama kidogo kuendesha ujenzi kama huu, lakini wakala wa majengo ukishirikiana na serikali kuu umekuwa ukijaribu kuzalisha vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kupunguza gharama ya ujenzi. Mpaka sasa tupo asilimia 69 kiutekelezaji mradi huu.
Amesema changamoto wanayokutana nayo wakati wa kutekeleza mradi huo ni mvua kunyesha.
Mpaka kufikia sasa baadhi ya majengo tupo floor ya 8 tunakamilisha, lakini majengo mawili ndio tupo floor ya 7 tunaelekea kukamilisha. Lakini si tu ujenzi wa umwagaji zege wa haya maeneo, lakini pia tunajenga matofali, tunapiga plasta na kazi za finishing kama tunavyoona baadhi ya haya majengo yaliyopo mbele yetu. Lakini mbali ya hapo, hadi huu mpaka ulipofika sasa tuna matarajio mpaka ufikapo mwezi April huo umeshakamilika.
Subscribe MCL Digital.